Lakini sasa pia vile wale wazee watu wa kitambo wasemaga ni wa deadly na Kadenge ako na ball kuanzia hapa hadi hapa.
Nje zote hii ball inakam nazo na ni kama tuko chuo una learn a lot, una learn kudeal na wase wako vibaya.
Niaje wase, karibuni kwa show. Tumerudi. Fili, najua ulikuwa umetravel kutafuta venue ya Gor. So far umekuwa successful.
Venue iko.
Venue iko?
Sasa kupiga hapo ndo kuna shida. Rain kama ata
Nakumbuka na Dimore mlikuwa mmedu nini ka head to head mpaka Dimore akajifanya sasa hakumbuki.
Oh.
10 years.
Ni kuba 10 years ni mob.
Unajua mimi nikicheza derby siku lose.
But uli draw mingi.
Nili draw, siku lose.
Na hiyo ni win kwako.
Lakini nilidraw na one of the best sides Gor ishaikuwa nayo. Kina Meddie Kagere ilikuwa kwa Gor noma. Ilikuwa iko fiti.
Zi wase waliwatch ile Gor ya 1980s. Wanasema the only person angeweza break kwa hiyo team. Kwa hiyo team unasema ilikuwa kali. Alikuwa goli na angekuwa bench.
Ange start kwa hiyo team.
Ange start, wanasema hivyo.
Lakini sasa pia vile wale wazee watu wa kitambo wasemaga ni wa deadly na Kadenge ako na ball kuanzia hapa hadi hapa. Amedribble tu Kadenge, Kadenge. Wazee wachezi.
Haikuwa ati Kadenge alikuwa na ball hivyo. Commentators ndio walikuwa na exaggerate. Kadenge na mpira hata hajafika kwa line ya katikati, wanasema ako kwa box anataka kufunga.
But ushaiona hizo game za kitambo?
Iko slow mbaya sana anatembea.
Ushaiziona?
CAF D, penalization iko kwa game.
Wacha tu tuiachie hapo.
Hatuna.
Enda watch hizo game. Kama ushaona hizo game za kitambo, enda watch. Because every una meet ma legend wanasema sisi ndo tuliplay. Noma.
So wase, leo tuko na an interesting show for you. Sahii mwaka inaisha, wase wanafanya ka reflection nini. Fili alisema January aenda kubuy club. Sasa tunaona kama hizo dreams zili happen. Najua those kind of things. So leo tunataka tuulize an interesting question. Kila msee ata give their take. Sijui wase watasema nini. Wase wangu, yeah, ball iliwagain nini manze kwa live?
Mimi personally ball imenigive vitu mob. Noma ni mara mingi hatuangaliagi hizo vitu, naonanga ni kama vitu ndogo ndogo, hata hatufai kuzi mention. Like papa we bila ball mimi ningekujulia wapi? For example, zi.
Ungenijua. Si tungepatana tu kwa mtandao tukipiga kelele.
Hata Ray tungepatania wapi kama si Lumumba kutuunganisha pale kwa vumbi. Hatungaijuana serious. So imenipatia vitu mob na feel blessed at least nilizipata. Hata job na do sahi ni ball imefanya niipate. Juu huo msee bila ball singejua msee alini connect.
Uko happy. So uko happy na hiyo?
Yes.
Wewe unafeel aje?
Hey, game jo, hii game wachana na. I think for me ni nimepitia vitu mob na ball. A lot of things. But pia imenigei. Kuna places na niko na ma nicknames. Unajua? Nilikuwa na ma hairstyle mob. Nimefunga mabao, so there's some good things. Na mademu alikuwa tu ananipigia.
Madem.
Mademu anakupigia, it's a good thing. Unajua zale pia uko chini pale unapata 15 minutes nyayo.
Ama demu anafanya ufunge kweli.
Bado do hakuna. Ilikuwa poa. Salary ya kwanza hata kaa iko inalipwa yote. Sasa ingine kuget hiyo 10K. Ilikuwa 40K lakini kuto hiyo 10K Jabuya akishaileta. Nilikuwa na enjoy. So the small things for me zilinipea. I think nimekuwa happy na hizo small things.
Any regrets?
Mi sidhani ka niko na juu. Sidhani ka singecheza ball kuna game ingine ningecheza. Juu sifeelingi home. Hata nikiwatch serious.
Mi niliplay teno, so no regrets because everything pia tulikuwa tunaingia kwa hii football. Niliingia na good faith. Nilikuwa piga job, nikawacha job nikaishia nika get contract KPL, so everything I did was in good faith. Hiyo do kidogo ilikam out of kuchukua risk.
No you feel?
Mi manzi sina regrets. Nimekwambia tu sina regrets. But pia ile kitu na Nimependa na ball ni imefanya nimetembea places mingi. Zile places labda kama singecheza ball singewahi enda. Pia imefanya nimejua wasee wengi. Apart from pia kujua wasee, imefanya nikuwe na different view ya society na world as a whole. Vile naona vitu si vile msee haja travel anaona vitu. So zile places nimeenda kiasi zimeni open up na akili kiasi. So naona vitu kwa njia tofauti. Na pia imenipatia discipline. Kuna discipline fulani ukicheza ball na kama ulikuwa dedicated utakuwa nayo automatically, upende usipende.
So pia trips. Oh, unakaa tu Nairobi, wase wanadu job Nairobi, si unakaa tu Nairobi your whole life. Passport haitumiki.
Haujaona huko nje?
Ai, ni kwenda ocha dek kurudi home. So football inakupea, you travel the whole of Kenya basically. Kuna tu kupiga ball. It's a positive. Una meet different people, una face different teams. Unajua, so ni kitu ilinipeleka mpaka Dar, nenda England. So some good things about it.
Oh, mi na feel ball ilinipea ulcers. Honestly, nikiangalia back, I look at it more from a sadder perspective than ningeangalia vizuri. One, cause na feel nikilook back at my journey, siku achieve anything nayo personally. I don't think I can change it. I don't think there's anything ningedo differently, but I don't think nili achieve anything nayo. Sometimes na feel I put too much into it, financially, physically. Mi niko na maumivu kwa magoti mpaka leo. I don't think it can go away. Hata nishonwe na nani. Yes, nimemeet mabeste, tumemeet, which is great. But sijui, maybe tungemeet tu, maybe tungechapana huko out, mablo, tukwe mabeste. I think tungemeet, mi believe kama unafaa kumeet mse tu utameet. But nikiangalia from a sporting perspective na feel it's more pain. But uzuri niko na ile uchungu ya saa mtoi wangu atafika Europe. Juu sasa ni pain. Unajua hakuna kitu nakusukuma kama pain.
So unataka mtoi tena aende filie uchungu.
Lazima ende afike pale mimi sikufika, then nimwache.
Fili, unajua huyu papa is one of my favorite teammates.
Hivyo ndo mimi naona.
Manze, unajua papa alikuwa tunalipwa na buy boots per sita.
Na anasema ball
Na sichezangi.
Na simuoni tizi, tukilipwa Monday sitamuona tizi mpaka Thursday.
ikumfurahisha.
Na Thursday naambia Rea nitumie fare.
Yaani,
Ndo maana basi hakusonga songa sana.
Mimi sina do.
it's not about football. I think for me ni hizo moments. Siwezi get hizo moments tena. Manze nikiwa pale na TM, Thika pale, siwezi get hizo moments.
But you see, papa sioni hivyo.
Mimi sioni hivyo, mimi naona tu uchungu manze.
Wewe si unaona ni moments muhimu sana because hakuna mali utaipatana nazo tena.
Sitarudi tena papa buy boot pair sita. Sasa akiget do hata buy boots pair sita.
Sasa hiyo tabai moja na hiyo moja mtasumbuana.
Hata itumia. Unajua, so for me, hey, football manze, moments, memories, amazing.
So
Ulikuwa unaongelea Lumush. Lumumba tulikuwa na coach Kibera Celtic. Manze pale God yuko amweke fiti. Hatumii whistle time ya sprinting.
Anatumia nini?
Unasikia tu akiclap. Unajua hapo ni kukimbia. Alafu sasa kupiga story. Yeah, so for me lazima tuifurahie. Of course there's zile times zilikuwa tough, but wacha tufurahie hizo zingine.
Pia na feel unaona hizo challenges zote hii ball inakam nazo, na ni kama tuko chuo, una learn a lot, una learn kudeal na wase wako vibaya, kudeal na wase wako poa. So manze chairman wa hizi clubs bana. Manze wengi wanakuwaga vibaya sana. Yaani mpaka unacheka sasa huyu msee hii ni reasoning gani? But you see eventually una learn kuishi na yeye because huo ndo msee, huo ndo leader uko nayo, unapata. So basically inakueducate. Hizo challenges zinakueducate vile unafaa kuishi na wasee wa different kwa society. So hizo ni vitu poa, hata vile utamanage familia yako. Kama ule jamaa alikuwa na manage hiyo family ndogo ya team vibaya, hii yako ya nyumba kabisa Lazima uimanage poa, otherwise pia watakuwa tu wanasema wewe ni chairman wa makofi.
Actually mi ni coach sahi, so nikiona msee akicheza ball inaniambia a lot about how anaishi maisha yake off it. Na sisemi story ya sherehe. Naweza ona tu msee, Fili ni mwoga bana. Nikipokwa noma na Fili mi naanza tu kusprint. Football inakushow personality, character. There's a lot of things una get pale kwa ile. Wase wa silent, unapata tu msee silent. Lakini ako effective, job yake ni so kuna a lot of things for me papa, mi nilibambika na ball tu.
Sana, sana.
Mude alinipiganga story, alikuwa ananiambia, "Ray, nimetumia doo zangu kutuma bro wangu aende tu mahali acheze ball. Hawezi. Natumia do kila saa, hawezi, si ati hatuja try, nimetry kumsupport in all the ways, hawezi. Ray, hii kitu ni blessing. People want to play football, but not all of us can play."
But sahizi makoch munasema bring him, we can train him.
Sasa tumeweka nini? Tumeweka nini? Tumeweka policy ya pay to play.
The guy is 10, he's 80 kg. You're saying bring him, we can train him.
No, tumeenda kwa policy ya pay to play.
But kuna unaona kwa hiyo kitu unasema saa zingine ball yenyewe inaweza kufanya ulearn vitu most. Kuna mchezaji tuliletewa na Julio pale LXLG. Manze aliletwa tu akate weight. Within two or so years alikuwa one of the best players kwa hiyo academy. Na hata sahii nikimweka kwa pitch, ukiona kitu anafanya papa, manze ni mchezaji amazing. Huwezi imagine ni yeye. So ball inakuteach vitu mob. Unaona hiyo kitu unaona ni mbaya. Kwa kiwango fulani kuna venye unaweza itrim ikuwe kitu poa.
You know, Phil, that's what I love about you so much. Wewe unakuanga mse mpoa, unaonaga the upside, the best in everything, the best in everyone. Sawa, mi ndasema hii. To support your claim, mimi ni best yako. Mimi naweza sema a positive thing that football did for me. I think ukigrow, before you turn 16, kuna vitu mob huwezi elewa, especially at home. So sometimes life might change for the better, sometimes for the worst. Ball ilinipea protection from a lot of things. Like hiyo energy unaweza chukua ukiwa young, uende uweke kwa something destructive. Nilieka kwa ball. So sometimes vitu zikiwa mbaya home, maybe do imeenda chini kiasi, ama kuna tu it's a low season, nilikuwa na ball. So constantly self-worth yangu ilikuwa juu. Nilikuwa najua at least sijai feel ni kama mimi ni msee useless. 1, 2, manze, si unajua sasa ukiwa msee mkubwa, maybe if you're working, you have time to sit and think about how you don't have money. The beauty of sport, there's 2 hours every day where that doesn't matter. So for example, sasa unakaa chini na stress, maybe una gain weight, unapata vitambi nini, but wase wa realize ni juu uko na stress, uko na time ya kukaa chini, unapiga, ukipatana na wase wengine, ukipatana na Ray, Tony, unapiga mangumi huko kwa juu msee ati sijui amefanya nini, because you have so much anger. But kucheza ball every day nilikuanga very level headed, nilikuwa na furaha, stress natoa. If I don't have money, it's okay. Nikienda pale 2 hours, sijui sikujui, sijui Ray, na come tu pale kwa fun. Nikienda nikitry saa kumake it as a professional, nili notice it's not the same. Vile Ray amesema hapa, ball sasa ikiwa job, hey manze, it changes a lot of things. Na pale tukiplay na wewe kwa academy, maybe ukimeet Ray na coach Lumumba, nyinyi mabest, it's not about money. You can bring out the best in each other. You're playing for fun. There are no stakes. A tournament at 16, there are no stakes. It's for fun. The moment someone gives you a contract or you enter an agreement to play football and the certain things are expected, in a change. Your friend now stops being your friend, becomes your competitor. Umse, nasemaga, our friendship is funny. I don't think ilikuwa sana tukicheza. I became friends with him after football. When my journey at Thika ended and he had left, he had just, I think he has come back from school, akajoin FC. That's when we became friends. When I had now decided I've given up. Do you think that's a funny thing? We were with him at Thika not for long. It was 6 months, then he went.
No, si funny, ni juu wewe ulikuwa unamuona ka competitor. Si you are striker is a striker.
Z, see you feel there's just no time for that.
Ani hivyo.
In the morning, we are too tired to talk. We are taking a 2-hour commute To go and train. The training is bad on its own, first of all. Second, the training is bad, bana.
What do you mean the training is bad?
This is why I was telling you passionately.
Ika ilikuwa inapiga ndogo ndogo, sasa hiyo ni training mbaya aje?
Papa akikam, but Thika tuko kwa transition tu, kumekuwa na changes kwa bench.
The training was bad, bana.
Sasa ni siaka.
Huh?
Yeah, vitu zilikuwa zimechange sana. Ile kitu tu ilikuwa inabamba my last days Thika ilikuwa ile uji ya ule madhe.
Pale na mandazi ya 10 bob.
Yeah, the football not so good. Kulikuwa na a lot of changes ina happen. Tunaleta coach mwingine ana change style. Ana change style. So by the time papa anakam tuko kwa transition. Na anasema ukweli tulikuwa tuna commute tukifika ni tizi. Tizi ikiisha tumetolewa mbio tunalala kwa Kenya mpya.
Nimechoka tena.
Tulale mpaka tao.
Hatuishi place same.
Tao tuamke, shuke mat nini, mimi naingia na Asad, papa ende home kesho tena.
And home.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Squad hii tule kama tuna travel, papa yuko kwa squad, mimi niko kwa squad mpaka Monday tena Tuesday. Hivyo ndo ilikuwa inaendelea. Tukilipa venye najua nahepa. Simuoni 5 days. But hivyo ndo life ilikuwa. Ilikuwa ngumu sana tukae. Maybe after game.
But si hivyo ndo inafaa kukua juu. Sasa mkizoeana pia sana mwanze kupiga story mtasahau kenye iliwaleta hapo.
Feel, I think the reason hata maybe sahi kwa dunia vitu ziko vile, things are not fun anymore. Even making money is not fun. It's either you're lying, you're vindictive, or someone somewhere. You have to do too much and too many funny things in gray areas to earn a living. That's the same problem with formal employment, professional sports, professional football. There's no fun in anything now. My coaches, sorry to say, but the coaches I worked with, maybe one or two are the only ones who understood the need of bringing or creating, bringing people together. If fine, we're being paid, but bring us together to work towards a common goal. The coach I found at Thika was Nandwa, his friend. Me, I don't want to say it, but they are friends. So me, I'll say it. He's not my friend. That coach never, ever once did anything. Dude, I was 19. He never did anything to make me feel like, or to make anyone in that team feel like Ray is more than just a guy we earn salary with. He's my friend, he's my brother. Can we work together? Nothing. The guy once asked us, bana pale camp, ati, majamaa. He used to wear this hat. I think he was balding, I don't know. He had white hair. He used to wear this hat, then he chucks it in the team talk, and then he says, hey, majamaa, you guy, I'm waiting to hear something motivational. You know, they even 50 Cent and Jay-Z say whatever, you know, get rich or die trying, whatever, something just to pump us up. You know what the guy says? Ati majamaa, kama kuna mtu anaogopa game, aseme tu sahi, hakuna ubaya. Are you serious? Hiyo ndo mentality, yani the whole night umebuya tu. Unakamaka kuniambia ati tuseme, imagine bana.
Papa, but you see, si kuna wase huogopa tu game.
Yes.
Kuna wase huogopa game. So alikuwa tu sawa.
Phil, umeanza kuogopa game, game haijachezwa, hata
Phil.
Zi.
tujaenda grao.
Kocha yuko sawa akiuliza hivyo, to be honest.
Kocha kwa sawa akiuliza hivyo Ray.
Siwezi uliza wase kama ogopa game.
Kila mtu ako na style yake ya kumanage team. Huwezi wa force na style yako.
For me, nilikuwa nimekaa Thika for long, kulikuwa na standard. Huwezi kama utuulize kama tunaogopa game. Huwezi kama utuulize Phili. Kuna game alikam. Mimi sina noma na coach. By the way, mimi nakwambia tu, hey coach, mimi siwezani na hii style. Na I think nili have conversation na yeye nikamwambia mimi siwezi cheza hii style. Hiyo ya long ball siwezi. Hii ya Arteta siwezi cheza. So kuna game tulienda, game ya Ingwe, kama ameongelea wase wa Ingwe. Tunashindwa, manze. Watu wa Ingwe ndio wanaenda kucheza. Same thing kwa ile changing room, kwa ile team talk ya Ingwe wanaongelea Ray, wanaongelea Aswani, wanaongelea. Huwezi tuambia one sided. So papa akikam Thika kulikuwa na lot of hizo, haikuwa poa sana.
But hizo vitu zote unajua zilisaidia kumshape to whoever he is right now.
Yes, but bado kulikuwa na the good side manze. Bado tunaingia pale, bado tunapiga ile ball. Kulikuwa na juaga pale Thika.
Yeah, but Phil, the older you get, the more you start maturing and understanding things. Don't you ever go through something and you're like, man, does it have to be that painful or that difficult? Can't I just learn this lesson, but in a much easier, more controlled environment?
So all that depends na mentality yako na how you were brought up. Unaona mimi uliza Ray.
I think we're spending most of our times together. But mi hutaka kuangalia sides na side zote mbili. Mi siangaliagi side moja. Hata kama mtu ameninyusia hapa kunigonga, najiuliza, huyu msee mbona anataka kunigonga na nduthi?
Phil, you are lying.
Lakini najiuliza, sikiza, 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 ndajiuliza, ukinislap hiyo ni war.
If I wake up right now and slap you, utauliza hivyo?
Ukininyusia hiyo ni accident. So ndajiuliza ama ni mimi nilikuwa karibu, nilikuwa ndani ya baro sana. So ukitend kujiuliza hivyo uta blamingi na wasee sana. Sisemi wasee ni wapoa, wasee si wapoa, mimi wamberedi ili hakuna msee mpoa, wewe ndo mpoa peke yako.
So unasema nini?
Just be careful. Yes, nasema ukuwe careful na whoever una engage naye. Lakini usiangalie tu side mbaya ya vitu.
Lakini pia si
Try and find at least a positive thing from whatever misfortune una undergo. Try. Try your best. Utaishi maisha simple.
we papa, positive kochare pia kulikuwa na mapositive.
Serious.
Ile time tukilala anafurahia.
Sana. So huyu mzee anaangalia tu zile mbaya.
Tulikuwa tunaingia kwa basi tumechoka mbaya, ila mbaya mbaya.
Anabambika ati mmechoka.
Situ ametrain.
Phil, unajua kuna siku kuna game tulikuwa tumeenda pale tunacheza Thika Stadium at home to Western Stima.
Makocha wa kitambo walikuwa na mambo mengi.
So Nando aliweka Ray kwa bench. Kaingiza Ray. Walicheza hiyo ball ya Arsenal vile tu amesema. Game ikaisha.
Goli Arsenal ni gani?
Ngoja game ikaisha. Unajua Bure aliniambiaje sasa vile tuko kwa basi vile wasa wamelala nini? Mi hata sikuwa kwa squad, nilikuwa nimekam coach, siku make hiyo 18. Unajua coach aliniambia nini? Hey, leo rafiki yako Ray, naona amefight.
Si alifight.
Amefight. Phil, unajua Ray hakuget any shot on target, no chance creation, zero.
Alicheza hiyo long.
Aliingiza tu Ray aruke flick on my head hivi for like 40 minutes. The coach is telling me my friend did well that day.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Objective yake ilikuwa kushinda.
Sijaielewa mpaka leo.
Labda alikuwa amewekelea, lakini Ray alifanya kenye alikuwa anataka. Alikuwa anataka tu Ray apambane. Usifunge, wewe enda tu hapo fight. Si alifight.
Hiyo ilikuwa, hizo zilikuwa one of my worst games. Hiyo versus Gor. Napigiwa ball niko peke yangu na control. On the worst games. Acha hata na hapo hivyo Thika. Ikiwa City Stars tulikuwa na mzee wako pale, Pastor Foko.
Robinson.
Tumeletea coach Mnaijo.
Aha.
Mtu wangu. Hey.
But that guy loved prayer.
Prayer.
If a championship could be won by prayer, solely on prayer.
Mtu wangu kupray lazima tupray pale katikati ya pitch. Hey, hakuna ati tuna pray anywhere kwa pitch. Tunaenda pale katikati, kuna time hata alileta pastor.
Eh?
Kuna pastor anakaa kwanza anapiga mavazi mbili tatu hapo alafu ndio tunaanza tizi.
Si kila mtu ni mprayerful hivyo.
At the time nilikuwa nasumbuka, sikuwa napata game time. Sikuwa na get game time. Ilikuwa time tough sana for me. Na saa zingine ball yenyewe ni cruel. I think hiyo time ndo nilikuwa nacheza my best football. Kama wale wazee wote walikuwa na mimi City Stars, hiyo ndo time nilikuwa na kamtizi nikichenga wasee, nimetrain mbaya. Lakini sichezi.
Game uchezi.
Naenda game, bench, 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 bench. And to be honest, leo nikipata na Ufoko mimi nachekanga tu. Yaani mimi nacheka. Juu msee alikam kwa life yangu time. Maybe nilimneed. Because your time pia tizi yangu how I trained ilikuwa ya kumshow. Hey, mzee, mimi najua ball. Manze. Nataka pia nione siku ya kuname squad. Anioni.
Sijui utoi sadaka.
Unataka
Aombi.
hata nataka manze, feel unaenda mbele ya coach manze akiname squad.
Usijai jaribu hiyo ujinga.
Anioni manze, but ilifika tu point akaanza kunichezesha. Nikaanza kufunga.
Alianza kuona sasa.
Akaanza kunitrust. Hivyo so pia ball ilifanya ni meet Kevo. At the time Kevo alikuwa the late bro Oliech. Alikuwa pia chezi. So tukikaa bench ananiambia usijali, si hata mimi niko bench. So ilinionyesha pia life. As much as we are so serious tunataka kuplay 90 minutes. Ule mzee pia ameanza, unamsupport tu. It's not bad. Time yako ikifika you'll play. You're going to play. Everyone will play. Yeah, so sio kitu mbaya sana.
Mi huambia wasee ball inakuwaga, ball ndo game fair kwa dunia mzima. Hiyo bora una train na uko fit, uko ready, itakupatia chance yako. Either ita come through injuries, ita come through suspension, ama ita come through form.
So either way, lazima moja kati hizi stuff zi happen na during the season. So utapata chance yako upende usipende. Kitu muhimu kwako ni ukuwe ready. Na now that mko mnaongelea prayer, manze pale Celtic nilikuwa na mchezaji fulani Mnigeria bwana. Alafu alikuwa roommate wangu. Yaani saa zote tukienda camp mahali, mimi ndo tutalala room moja. Bro, huyu msee alikuwa ananieka. Huyu msee alikuwa ananieka anapiga magoti. Ana pray. Msee ana pray karibu 2 hours. Alikuwa na pray anamaliza hapa na nilishalala. Mimi nimeamka nimelala. Msee ana pray apiga magoti analala chini tena amuke sijui aende mpaka aende aoge. Anapata kitambo aseme amen. Mimi naota. Nililala kitambo. Namuonaga hivi, alikuwa anaitwa Victor Molokulu, unamkumbuka?
Nakumbuka Victor.
Huo sijaona msee mprayerful hivyo man.
Na game ilikuwa inaendaje?
But
Tulikuwa tunapiga, alikuwa tu poa. Tulikuwa tunapiga
mi nitasema tu wazee pia wanapray sana pia. Wanapray mpaka kocha wajuagi ball. Tuache kupray sana, tufanye tu job.
God naye lazima come first kwa everything.
Wewe una pray, opponent ana pray.
That is true.
Tena tumeenda tumeongeza another 30 minutes ya kupray.
No,
Tena ni another, bro, tuende warm up tucheze ball.
hii prayer lazima ushikanishe na hard work na preparation.
Bana, kuna prayer zingine niliona huko nini?
Huwezi pray na ukose kuprepare alafu ushinde.
Zi pia kama umetense sana, enda upray pray huko kando, huko kando kando, huko kando kando.
Haiwezi kuwa fair.
Bro,
Really, lakini kuna mchezaji atensigi.
hata everyone who tense kwa hii football.
Exactly.
But look, if you're away,
Mutens kwa tizi, kwa game si tensi.
look.
Una tense, wewe unaenda kunyora kabla ya game.
Hapana.
Unaendaga, kuna mchezaji
Na hiyo kitu nani alikuwa na like, kuna
Wapi?
aendagi, wanaendaga wote.
mse pale Thika anaitwa Budeng Luvutsi.
Wote wanaendaga.
Budeng alikuwa anasema, Ray, mbona unanifuata kunyora? Sasa tu tuko kwa tunnel ndio wazee wanaenda kukojoa.
Wote, kila mtu anakuwa ametense. Hiyo tension huisha sasa immediately unapita hiyo line sasa ile unaingia kwa ground, tension inaisha.
Yeah. Ball ikianza tu.
Lakini kila mtu anakuwa na tension. Uko huko kwa timu bigi, uko kwa timu ndogo, uko na tension. Mtu asikudanganya ati sasa huyu msee ni mdeadly ati haezi. Wanaogopaga.
Lakini fili sana sana nyinyi captain. Tumepray kwa changing room.
Toka kwa
Tumepray kwa basi. Tena ground tena kuja tu pray tena.
lakini una
Yangu. Tupige tu job.
bro, lazima uweke God mbele.
Sawa, lakini God alafu
Pia inakuanga one way ya kuleta wale wachezaji wametensana kwa team. Kuja bana, kuja tu pray hapa. Kabla prayers msee lazima atupe arushe words mbili tatu, alafu ndo tuta pray.
Alafu tukisha pray tena ni ile baba unajua hiyo
Sasa kama kuna kitu mimi sitambuagi ni hiyo kitu.
Kenya.
Asijaielewa hiyo kitu venye inanisaidia. Hiyo kitu na ile warm up ya kudance. Hapana bana.
Fili unaona ukifikiria hizi vitu zote nakwambia, hizi vitu zote ukifikiria nakwambia, tumetake how long?
Hakuna kitu hapo. But you see ni poa, at least uko na story utaambia wajukuu.
Zipi sitawaambia story ya na prayer.
Utawaambia unajua tulikuwa tunafanya nini kitambo? Hebu imagine ile ujinga tulikuwa tunafanya. Ati tuna dance hivi tuna warm. Hiyo warm up haina anything to do with the game. Ati mna dance hizo nini?
Hizo unagonga magoti after every stretch. Huh?
Kuna kitu hapo bana.
Sio ya kusaidia ule mtu amebuya.
Phil, kuna
Wanaogopa kiwango gani?
game fulani tukiwa NSL na ligi ndogo.
Hey.
Hiyo time nilikuwa kwa team na ya Tor na msee mwingine anaitwa Ken, walikuwa top scorers wetu. So tulienda kuplay na Nakumatt City Stadium. I'm giving this example because this is the last time I ever took warm up seriously. Tulichelewa kuenda game because sisi chairman wetu sitamtaja, but alikuwa anakuwa na money problems mpaka leo. So that guy couldn't get us to the pitch on time. So game ilikuwa inafaa ichezwe saa 7, tukafika saa 9. Manze Nakumatt, na ile Nakumatt ya kina Tyrone.
Ilikuwa na do.
Manze wamewarm, wamepanga cons, ungedhani kulikuwa na trials hapo. Si tulifika tukafanya pre-match because we were late, tuliambiwa tuingie. Tuliwapiga 2-0 bila warm up. Mimi nakuelewa na history ya warm up. It's useless.
Sisemi wase wasi warm.
Wase wasi warm, mimi nasema una warm nini?
Hapana, hapana, ona. Hiyo dance ndo tusi dance, tuna dance nini? Tu warm up, tuachane na hizo upuzi.
Nice.
Warm up ikuwe dynamic, body ikuwe ready. Usinifanyishe kitu itanisaidia kuprepare.
Feel umetrain the whole week, body itakuwa ready tu na hiyo nini yako.
Warm up ina prepare tu body, ni kama tu unasendia muscles message ni aje uko ready kufanya na very vigorous exercise.
Let me give you a very good example, Phil, of why I'm against you on this particular moment. So piga small sided sana.
Yes.
Phil, if you're honest before everyone here on this platform, you will say the truth. The guy who warms up the best kwa hiyo small sided yenye tunalipaga 3, so tukienda home, is the worst player on the pitch. Am I lying, Ray?
Nataka kuambia kwa nini juu wasee nataka kuambia kwa nini wasee hata watekigi hizo small sided serious.
As soon as that guy gets aya, eh?
Msee huwa after 15 minutes akisha kimbizwa kimbizwa hivi ndo after 15 ndo inakuwaga intense. The first 15 hakunaga kitu intense hapo, ni wasee wanajaribu kuwa mule msee anafanyaga hiyo warm up. Yeye ajuagi ball, so anajuaga nisipo catch up, nisipo warm up mapema sita catch up na wasee. So ni msee tu mclever. Anataka uko almost at the same at par. It's true. Ray, ni uongo?
Lakini
Anitetea hapa, usibishanange na kila kitu
iko sawa, pole, nimeshakubali. Nimekubali. Na mimi ni coach, warm up ni important.
sana.
Siwezi kata story ya warm up.
But dance, hiyo dance hapana.
Na maprayer zako. Prayer tumepray kwa the whole week. Tumekam kupiga game, tucheze ball. Baba amepray, nimepray, umepray, coach amepray.
Bro, lazima upray.
Phil, wewe unasema Ray, wacha nimuulize swali. Phil, ushaidu ile ya kupray ya chairman atoe do?
Siwezi ombea chairman man.
Ushaiomba hiyo? Ray, ushaiomba hizo? Yenye tunagather pale katikati tunaombea chair mpaka kuna msee hapo nyuma anasema tu phone number ya chair.
Hizo si jokes poa.
Phil, niko serious, sisi mchezo ni vitu ina happen. Mimi nishaigather kwa team. Hapo Ngong Road manze, tunaombea chair atoe do.
Unaombea chair kuna meke. Chair kama ana mkakati zake za kuunda do, hata umuombee aje.
Lakini hii game.
Mtapigiwa tu makofi mwende home. Well done boys.
But I think my chairman pia wa do better. My chairman wa do better. Kwanzia kwa Adwera, watu wa do better.
Adona si ni best yako.
Robert, pali huko. Hey, my chairman tufanye better bana.
But Adwara alitry.
Kweli.
Ilikuwa the best lakini alitry. Mi nilikuwa close kidogo, nilikuwa naona venye vitu zina happen.
Si wewe na Julio ndio mlikuwa ma vice chairman. Mkafanya timu ikashuka ikaisha. Sasa tena di Kibera Celtic haiko.
Hapana. Hapana, wacha kusema hivyo.
Alafu wale maplayer pia wale
Unajua unafanya vibaya sana, unasema hiyo kitu kwa kamera na si ukweli.
wacha niseme leo kuna pia maplayer pia wanakuwa kierere sana. Unataka kuongea na coach kila saa masiri. O papa alisema hivi, tokeni hapo ndio upewe game.
Lazima utafute namba.
Hii football ifanywi hivyo manze. If you're good you're going to play. Time yako itafika tu. Kila msee uget time yake na unacheza tu.
Lakini si coach lazima control dressing room, eh?
Phil, kuna boys niliplay naye Thika, anaitwa Stevo. Alikuwa Thika, alimsomesha chuo, mjaka muauthentic 100%, mfunny, mclever. Steve alinitanga tu, used to play center back, very calm guy, aongei, but tulikuwa mabest mbaya. The guy aliniita akaniambia, "Papa, acha nikwambie kitu moja leo na usiwahi sahau." Nikamuuliza, "Ehe." Akaniambia, "Bro, mtu asiwahi kukudanganya ati time yako itakam. Hakunaga kitu kama time yako inakam." So nikamuuliza kwa nini, akaniambia this time last year kuna coach wangu alikuwaga na mimi high school, akaget job ya Bandari. Thika wewe unajua kenye tulikuwa tunalipwa. Yeye probably hata alikuwa analipwa 20K per month juu ametoka chuo. Phil mse aliitwa Bandari manze, signing fee ya foso, salary 90K. Achezi Thika, but coach anamjua because of games za high school. Steve alisema at that time Thika wangemrelease because they had ule msema Jim, anaitwa nani, original Jim bro, Otiza, Omino D, they had depth in the defensive position. Sule angetoka, Nyaberi akutoka.
Kwa nini?
Sentimentality. Alikuwa na feel Thika amemweka through school, atacheza because Thika ilikuwa hivyo, si ndio? Unakaa around the team, then mzee akitoka, contract ikiisha, unacheza. Aliniambia, coach wake alimwambia, "One day you'll remember I tried to do this for you and you refused." So history yako ya your time will come, kunaga your time will come, time ni saa hii.
Story ya nani? The other time nilikwambia kunanga kitu kama hiyo. Time unaitumia
Mi
Kunaga kitu kama your time.
vibaya.
naambia tu Phili aache kwenda kwa kochare. Oh, sijui nini kochare unajua.
Wacha kusema hivyo, sasa utafikiria naendaga.
Mi sisemi wewe ulikuwa kati. Siwezi jua, nasema tu naambia tu ma player manze. As much as hii game ni tough, tuache kukwambia na hiyo. Oh, papa kupelekea mastori. Hizo story unatafuta mastori za wasee.
Lakini
Play football, get number, enda home.
Re.
But una relationship na coach?
You need relationships, yeah.
Wewe si watu walisema ulikuwa unaingia gari ya team wewe na nani, alafu unacheza.
Sio kuleta. Yeah. Yeah, but tulifanya, to be honest,
Walikuwa wanabeba coach.
Anabeba coach na gari.
tulifanya interview fiti na Odera pali yuko. Odera aliniweka bench Ingwe. Na si kusema nani alikuwa bench yake Zapata. I agree, nilikuwa chini, nimekubali, siwezi sema noma. Hakunanga time ati sijui papa mimi nimeenda nimeambia coach, huyu papa unajua ako down. No, it doesn't work like that. Perform tu.
But you see hizo stuff zote zilikuteach something.
Yeah, mimi nililearn a lot. Naambia tu maplayer tukue better. Manze, already uko kwa team, uko kwa setup, just use it.
Lakini since ulilearn, si leo ukuwe honest kidogo, si unajua macoach lazima ukuwe na mtu. Lazima ukuwe na mtu kwa dressing room atakuletea report, otherwise what a bet.
Lakini Ray, unajua you're being a bit unfair.
Why?
Kwa career yangu nikicheza ball, I only had a relationship with one of my coaches and it was purely a relationship based on banter. Coach Evans alikuwa mtu wangu.
Yeah.
But sasa hizo vitu unasema za to talk about other players hazikuwa zinakam. But sometimes zinakam. So uko kwa bench, sema hivi Ray, leo umepewa rest. Juu ni game mbaya, ni game ya away. So mko kwa bench alafu coach aseme, Ugutu, unaona vile vile ana dribble huko, unafaa kuwa unacheza. Sasa hiyo pia ni mbaya.
Usimjibu. Usijaribu kumjibu. Hiyo ni mtego.
Nisimjibu na ni mtu wangu.
Hiyo nayo usijibu, au usijibu.
Ni mtego.
Kuna vitu hufai ku
But don't you think the coach can just like you?
Football now, it's about relationships. 100%. But to see overdo. Papa, usikuwe unataka kuget number because you're my friend. Get number because you're a good player. You're my friend and a good player.
merit kwanza, si ndio?
Yeah, merit, meritocracy. Tukianza kugeiana number because ni best yangu, si uchapa story. Mamim, unanitumia mamim pale na cheka mbazi.
Mtafukuzwa wote.
Tutaenda home.
Where Ray ndo uliplay kwa Thika Poa? I have to ask you this question.
Yeah.
Most of the first 11 was all gonna make most of the time. Do you believe all the numbers ilipewa based on merit?
Yeah. Yes.
Nauliza this question with tenure ya Team Bright in mind because hao makocha wengine no. But hiyo time alikuwa anachagua fair.
For me, I think for me Thika yenye mi nilichezea ilikuwa one of the best. Najua kuna ya Kama ilikuwa amazing, but Coach Tima akikam Thika, we had 11 guys. We were not friends. Hatukuwa mabeste kwa ile first 11. Hata tulikuwa tunaingia job. Na mi si like papa, papa like Philly, hatukuwa tunalikeana. That's why that team was good. Because tulikuwa tunacheza stories za likes, natafuta 5K. Ile guys 5K allowance. Kila mtu alikuwa anatafuta allowance. Team Doc, everyone alikuwa anataka allowance. Tumeenda places mob zilikuwa volatile. Stories ziko mob pale ndani. Tuko tuna team hata tumekosana mbaya. Huwa ni gay ball. Mi pia akienda kunigay naenda nyuma ya mtu inachukuliwa. Hizo ziko.
Ati unaenda nyuma ya msee.
Si huyu msee ni gay ball, mi pia sina mseti tu. Football is like that. Ilikuwa na a lot of, tulikuwa na hizo team ilikuwa haijatulia. But we, ile time tulikuwa na need kuwin, tuliwin. Kitu hatukuwa nao ni depth. But hakukuwa na favoritism kwa time yangu Thika. Ilikuwa all about football. Philly, bleep test ulikuwa na ngapi? 9. Philly huwezi cheza. Haina story. Mtrain aje? Finishing iko aje? Yeah, so hivyo ndo tuko. Hata mimi conversation yangu na Aswani na Odera inakuanga conversation poa sana. A lot of respect. Mi niliweka bench. They were better players, better strikers all times. Wamecheza, Aswani ndo number 1 kwa KPL all time. Goals. Odera amecheza all the big teams. I'm an amazing player. It's not normal now. Tulielewana hiyo time, in agreement, hiyo time nilikuwa juu yao. Hakuna ati excuses. FC naelewa Odera alikuwa juu yangu. Aswani is one of my favorite strikers. Hakuwa tu ana focus, alikuwa pia ametupa tu, yani hakuwa anajisikia na Thika. Alitoka Thika akaenda mabao, akapiga mabao mbaya. Yeah, so football is like that. But hakukuwa na favoritism. Naelewa. Agogo professional, yani kama na job yake. Very silent guy, ametulia tu, but ilikuwa poa. Hakukuwa na issues. After that, of course, wase walitoka. Kwa na new players wana come in. New players wanaleta pressure, competition, play time. Of course kutakuwa na hiyo, tuko in transition, new guys. Hapo ndo kuanza kuwa na ma stories. But In football not everyone plays. Hata ukienda PSG si kila mtu anabebwa mzee. Hata si kila mtu anabebwa. Hata mi Celtic, I had to make a name for myself. Kila mzee, kina vile wako wanani like. Yeah, wako wananigia hata ball. Yeah, kuna hizo complaints, but football iko hivyo.
Ah, usiseme kitu kama hiyo.
Ray, I think you had an advantage. Uko na advantage moja yenye many guys don't have wakiplay ball. And I think that's why you went as far as you did as compared to many people. You know what the advantage is?
What?
You know what it's like to be a bench player when you're young. Phil, ukizoea tu kwa team, we jina yako iko kwa team sheet, hata ukuje tizi Thursday, it's very bad. Because then when you go, let's say unacheza kwa academy, you know there hakuna stakes. So maybe hata coach anakuweka juu buda yako ndo anatumaga payments wa kwanza. But when you get to a team, Phil, nilitoka ligi nikisign Thika second leg ya KPL. I had 6 goals in 10 games. I didn't know what a bench was. I didn't care. I knew I'm coming to play. I don't care if Ray is the striker. I don't care who's the striker. I'm coming to play. Now you get there, you don't play. I'm sure even at the top, there are players this is affecting today. Hujae kwa bench. Unajua unaweza chizi. Ushae kwa bench, Phil.
Eh, ni mbaya sana, dangerous.
Sasa hiyo ndo ilinimaliza FC.
Hujae kwa bench.
Huko umezoea kabisa.
Mimi nachezanga all the games kwa KPL.
Hata na groin mbaya unachezaga zote.
That's why hiyo Dera anafurahianga hiyo story.
Ile picha unye.
Alikuwa anaweza come late na bado anacheza.
Zapata.
Yeah, anaweza come late na anacheza. Ananiambia, hii time yangu Ray. Si ni mabeste sana, ina no hard feelings. Pena ni zake, nini ni zake, vitu zina work. Sijazoea kukaa nje. Nashinda huyu mzee ni aje.
Nataka kuconfess kitu hapo. Unaona Ray, unafikiria tuko nakupenda. Mi nilikuwa nafanya kila kitu na under instructions. Ray alikuwa msoft. Kocha alikuwa anatuambia mi na Samu siku moja atakuambia hii kitu. Alikuwa anatuambia ni aje ukimpata kwa tackle, juu ni mchezaji mzuri na ni msoft, mchape. Mchape mpaka azoee. So ilikuwa wo, tulikuwa tunachapa. Na aliambia the wrong people because aliambia mimi na Samu sijui na nani, ilikuwaga ni njumu, but ni juu tulikuwa tunakutaka sana utusaidie. So na eventually ulikuwa unatubeba. So si ati mi na pia mi nilikuwa nataka nikupasie ball wapi? Si wewe ndio hutaki long.
Lakini
Tena unataka nipige hiyo long.
kuna pale mliniangusha mbaya. Sikucheza NSL Kibera Celtic na Amenga.
Ah.
Sijui kama mnajua reason.
Sijuagi reason.
Nilikaa na Kochare. Tulikaa tukanego. Kaniambia Ray, mimi nataka kuget 10K. Nilikuwa na do degree. Nikamwambia 10K. Wacha niendelee tu kusoma. That's why sikucheza hiyo season, sikurudi sana.
Ah.
Nilimwambia 10K sicheza ball for 10K.
Lakini bro, si
Kama pale yuko anakumbuka.
nyinyi ndio ile game yetu ya kwanza, si nyinyi ndio mlienda Coast huko mkalala sijui.
Hiyo ndio ilikuwa conversation yangu na niliplay game moja, sikuwahi rudi. Sikuwahi lipwa, sikuwahi uliza hiyo do.
Ah. Na sikukuwa pia mimi.
Na sikuwahi cheza NSL yani, juu ya hiyo conversation.
Serious.
Ndakuget 10K leo ni striker mdeli, naambia zi.
Lakini mbona hukutuongelesha, ulijinyamazia? Lakini si ni agent wako ndo alikuangusha, sisi.
Zi, at the time mimi nilikuwa pia naangalia ball. Kama nataka kuduchuo na ball, 20K iko sawa.
Maleza.
But manze, alafu pia mkalipwa 3 months tena ika lost.
3 months ikapotea, sio ina nini.
Speaking of Amenga, I played against his team 2016. Ile ilipanda NSL then Premier League. I have to say it. You know, here we say the truth. Better Sharks than Yamuluya. Better. Better. I have to say it.
Actually, Amenga is a very good coach.
Ray Amenga, we couldn't play. We couldn't. It was raining, attacking. And then I played them fast. It was very good. I'm saying this because that 2016, I was also very good. I was on form. I played against them pre-season. Where? I played against them in the league. Pre-season, I wasn't fit. I couldn't get the ball. It's the only time in my life I've shouted back to the bench. They're saying press. I'm saying press where? We can't get the ball. We played against them. Their preparation, Phil, their preparation. As we'd finish a half, we played 3 halves, 30, 30, 30, no, 40, 40, 40. It was pre-season, Utalii. This guy is fantastic. You know what he was doing? Sisi tunamaliza half, tunatolewa. Si ndio unaenda unapiga story kwa bench.
Watu wa Sharks walikuwa na grid ingine nje ya grao, wanapiga tizi.
But pia kama uliaicheza under huo msee, kama hujui ball, wewe ndo hujui.
Wanapiga tizi. That guy kwa league, it's
Bro, nakubali.
It's a very good, very
a better team.
Huyo mzee mimi nilikuwa nataka kuworkia huyo mzee, by the way, 100%.
good coach. Hey.
Alikam kunisign for Sharks.
Tena eh.
Alikam tukaongea, akanipeleka tizi, nikaona team, nikaniambia Ray, hapa ndo utacheza. I like him. Mimi for me Paliamenga yuko is a fantastic coach. Sina noma naye. I think at the time tu nilikuwa nataka do poa, but as a coach is team man.
Kama ulicheza under huo mzee na hujui, hauelewi ball, wewe ndo uko vibaya.
I played against him. I played against him. We didn't see the ball. I've never seen
Ako vizuri.
Na hiyo 2016 ndo aliniambia nitoke Thika niende Sharks.
that.
Same 2016. Alikuwa amenioffer deal.
Lakini pia kama si ball kweli tungekuwa na hii podcast.
No, maybe not.
Labda
So ni kitu positive ama ni kitu mbaya hapa? Tuangalie hizi vitu zote. Wewe ndio upendi kuangalia zile
hata warembo wa papa kwani wametoka wapi? Ni hapa kwa malikes.
Kama likes tu.
Wanamcheki kwa supermarket akibuy nini pale, anasema, where have I seen you? Shida ni ile favor.
I need a favor.
I need a favor ikitokea.
So ball imetupatia vitu mob, ni venye tu hatuangaliagi kwa hiyo njia juu frustrations pia ni mingi.
Yeah.
Mara mingi utadwell sana kwa zile vitu zinakuchapa.
True.
Do you regret tu kwenda Sharks?
No, I think mi nilimake decisions zangu zote na bro. Na niulizanga unaenda NSL kudu. I've played NSL only once for Celtic. Never played again. Sijai play NSL tena. Think hata game zetu zilikuwa Woodley. Sijai cheza NSL tena.
Bro alikuuliza tu hivyo straight up.
Aliniambia wewe cheza league haina security. Nimepiga bao tena wazao na kutoa mbio tena unaenda kwa. So basically haiangalii vibaya, anaangalia tu in such a way that ule fan ako hapa karibu, karao ni watatu.
Hiyo time na ilikuwa mbaya.
Wewe ikianza tuseme game ya away, utaduaje? Then you need to be better. You need to play in the top league. If you want to go to Europe, you have to be in the top league of your country. Even though alicheki. So I think sikuweza make your move because of that. But walikuwa kidogo wani convince. Walikuwa wamedo all the homework.
Bro, unakumbuka contract zetu za Thika?
Yeah.
Release clause ni 4 million. Manze hata hujacheza game.
Si walikuwa wanaona potential.
Phil, do you know what 4 million in 2016?
Walikuwa wanaona potential.
Ungetoka. But like you said, we have a lot to be thankful for. Also, vile nilikwambia, avoidance of problems. Manze si kuenda mahali maybe nikashutiwa. Nilikuwa too focused na, and that's why siku hizi feel, to be honest. Tulikuwa tunabonga hapa nje, naambia wasee hamjui story, but nilikuwa napasha hawa watu wangu hapa, naambia, hey, but at our age football can't be serious. It should be a joke, but that's another story. My point was basically, manze, sai feel siwezi enda kwa gym. I gave more than 16 years of my life to waking up, to being fit. I see guys now in the gym. They look at me because I'm fat. I laugh. I say, you started training the other day, bro. If you knew what I could do 10 years ago. I laugh. I see. But I admire you guys, you too. You always hear you wake up in the mornings, you do your training. Me, I cannot. Now I'm enjoying my retirement period. But now admire sana. Sina flowers, labda ni wagei kitu, but mi wase unishangaza sana manze.
Unajua pia Phili ameniget juu niko kwa sabbatical ya coaching. Sasa unanipeleka tizi, nipeleke tizi. Lakini nikirudi kwa touchline. Sasa wewe unakamtizi yangu na tizi yangu hakujangi, anaogopa.
Siwezi. Siwezi. Yeah.
So I think for me football, tukimaliza football means a lot. Now there's a lot of things naweza sema. But ni 1 hour, tuwezi sukuma more than 1 hour. Hata siwezi ongelea football more than that. Happy days, nimeenjoy mbaya, frustrations bado nikikumbuka nacheka tu. But imenipea a lot, imenipea a lot. Imeniopenia doors. At least something that si concrete sana, ama si solid sana ati manze mimi ni billionaire, but I was happy nikiplay.
Mimi imenipea family na that is the most important thing kwa hii world. Hiyo family wewe uko ndani ya?
Nilikuwa najua tu utasema hivyo.
Zi uko ndani. Mimi niko na familia yangu hapa.
Hata nilikuwa najua umesema Mama Nimfa, nikajua alikuwa na kama game.
Hakuwahi.
So, umemean familia sisi.
Hakuwahi.
Oh.
Imenipea second family, wacha niseme hivyo. Juu mimi mabeshte zangu wote ni watu wa ball.
Kama huko ball sidhani kama unaweza kuwa best yangu because sasa sindakubo, mi naongelea tu ball. Wewe unataka tuongele nini? Nini kama nini? Baba maliza bana.
Papa, before umalize. Hey, wase, if you're new to the show, like, subscribe. Si tunaongelea tu football. Just a group of friends. Naongelea tu ball, manze, sports.
Buddies.
Kama kwa sports pia manze, come to support. But watch the shows, give us your views, engage with us. Tujue mnatakaje manze. Hapo.
Mi nasema hii, I think for a long time nikicheza ball nilikuwa niangalia tu kama hobby, si kitu serious. But then kuna vitu zita happen vile amesema hapa, kila msee ata get chance. Chances ni funny. In that chance haikujangi ile time uko ready. Chance you come. Kuna game tulienda kucheza na Zoo away. So si tuko tu tuna train, tuko na kadi. Wase wengi wajui vile kuwa na kadi ni important hapa Kenya. So nilikuwa na kadi, tumeingia kwa basi, tumeenda Kericho. Tumeenda kula lunch. So si tunajua si hatuwezi cheza, tuko 17, 16. Tukasema sasa maboys wa young, kila msee akule tu chipo na kuku. Tumekula, tumeshiba, tumekunywa masoda. Boss, team sheet ikaitwa. Wazee wote wenye hawajawahi cheza ndo wanacheza. That is the best game nishaicheza maisha yangu. And the funniest game in that tulipigana Zoo ya kina Kipkirui. This is 2015. Around there, 2015, 2014. Tulicheza first half 45 minutes. Bro, second half 1 hour 30 minutes. Na game ina bamba. Si ile ati 1 hour ati mna ati refa ako wapi. Tuna attack, tuna attack, wana attack, atufungani ball ina roll tu hivi. Unachenga, unachenga. That's the first time nishai feel I can play this game.
Kwa nini time iliongezwa hivyo?
Si lazima Zoo ashinde ile time.
Sasa pia ilikuteach kitu. Life ikuwagi fair. So lazima ung'ang'ane nayo.
True. True. So guys, that's the show. Asanteni. Next time.